Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Shega.
Kama kawaida.
Uhakika.
Bwana, kwa jicho lako, wapi mambo hayakwenda sawa baada ya dakika 30, 35 za kwanza? Mlikuwa very compact, walikuwa wanapata shida Yanga, hawajui wapite wapi.
Mpira ndo uko hivyo. Mpira ndo uko hivyo. Tunashukuru kwanza kwa sababu wote tumetoka wazima, ni jambo la kumshukuru Mungu. Hayo wengine wenzetu wametuzidi tu kimbinu, nadhani wametuzidi kwa muda huu ambao wameanza kupata magoli, na baada ya kupata hao magoli umeona waliendelea kuchangamka zaidi, sisi tukawa tumerudi nyuma. Unajua ukicheza na timu kama hizi kubwa unatakiwa uwaheshimu, lakini sasa ukiwaheshimu kupita maelezo ndio hicho ambacho kinaenda kutokea, lazima wakuadhibu, kwa sababu muda wote nyinyi mkiwa nyuma kazi yenu ni kusafa tu. Tafika muda mtasafa, mtachoka. Kwa hiyo lazima watumie nafasi ambazo wenyewe mtaacha wazi.
Lakini mjomba, dakika za awali mlionekana hamkuwa na woga, mlikuwa mnafika katika goli lao.
Ndo maana nimekwambia unatakiwa uwaheshimu, ila usiwaheshimu kupita maelezo. Maana tulikuwa tunafika kwa counter, alafu tunarudi kwenye maeneo yetu kama ambavyo mwalimu alikuwa anahitaji game approach yake ili tuendelee tuweze kuicheza. Kwa hiyo ukikaba sana kama nilivyokuambia, kwa sababu muda ambao tunaenda unakuta tukichelewa kidogo tunatakiwa turudi kukaba. Kwa hiyo tukikaba sana energy nayo inazidi kupungua. Ndio maana unaona wao muda wote walikuwa na mpira, sisi tulikuwa tunajaribu kulinda, lakini yote kwa yote nafasi ambazo sisi tumeziacha wao wamezipata, wamezitumia, kwa sababu ukiangalia ni hizo hizo ambazo sisi tukidelay kidogo tu mpira ukipenyeshwa wanaenda kupata matokeo. Ndio kitu ambacho wao wamekitumia, yani nafasi ambazo wamezipata wameweza kutumia vizuri.
Haijawashtusha katika mkutano na wanahabari, mwalimu wa Yanga ametaja maeneo yenu hadi majina yenu, kwa maana kwamba anawafahamu mpaka watu wakashangaa. Kocha amekuja juzi lakini anamjua Shiza, anamjua Makambo, anamjua nani, anajua mpaka mifumo yenu.
Sasa hivi kila kitu kiko hadharani. Mwalimu tu anaweza kujua mchezaji huyu yuko hivi, mchezaji huyu yuko hivi, kwa sababu asilimia kubwa wachezaji sasa hivi profile zao zipo kwenye mitandao. Sasa hivi YouTube watu wanawaona. Kwa hiyo unakuta mtu wao wa mambo ya huyo mechi analysis, ina maana amefanya kitu ambacho kimemfanya mwalimu yeye kujua mechi hii mimi naenda kuingiaje, hawa watu natakiwa niende niwafanyaje. Kila kama umeona ametaja kila mchezaji, ina maana tayari ameshaangalia kila mchezaji jinsi alivyo, madhara yake na udhaifu wake, ndo kitu ambacho yeye amekifanya. Inawezekana kwa game approach yao na jinsi ambavyo waliweza kutusoma sisi wapinzani, wakaja kutumia madhaifu yetu, na sisi tunashukuru kwa hiki ambacho kimetokea. Hatuwezi kulaumu sana kwa sababu ndo tayari kishatokea. Tunamshukuru Mungu, tunakwenda kujipanga kwa ajili ya mchezo ambao unakuja. Bado tuna michezo mingi. Huu ni mchezo wetu wa pili kwenye ligi, tumepoteza. Sio nzuri kwa timu kama Coast. Ukiangalia kuna wachezaji wengi wazuri, wapambanaji na technical bench nzuri. Watu sisi sio nzuri. Yaani niseme ukweli sio nzuri, lakini ndo tayari lazima tupokee, ndo kitu ambacho kishatokea. Tunaamini wapenzi wetu wa Coast, wanachama na mashabiki na sisi wenyewe wachezaji kwa pamoja tunarudi Tanga kwa ajili ya kwenda kupambana na mchezo ambao unakuja ili tuweze kupata alama tatu.